Yupo jamaa akiitwa Francis Joseph Coquelin. Francis Coquelin, mchezaji mzawa wa Ufaransa, miaka 35, kiungo mkabaji huyo ambaye aliwahi kuchezea klabu ya Arsenal ambaye ilimkuza kutoka akademia na kwa sasa anapiga nyumbani kwao Ufaransa katika klabu ya Nantes, ndipo ambapo anapiga shughuli zake. Miaka 35 kiungo huyo mkabaji anatimiza. Tunazungumzia Francis Coquelin. Francis Coquelin ndiye ambaye tunamzungumzia hapo, mchezaji huyo mali ya taifa la Ufaransa, zamani akiitumikia klabu ya Arsenal pale nchini Uingereza. Tukiachana na yeye pia vile vile amezaliwa leo hii Romelu Lukaku Bolingoli ndilo jina lake kamili katika kitambulisho, mzawa wa Antwerp nchini Ubelgiji, miaka 33 anagonga, anazeeka mzee wa majasho, striker la kulipwa katika klabu ya Napoli. Mchezaji huyo mali ya Napoli pale nchini Italia ndipo ambapo anapiga. Alibuzi unasema leo Semenyo na Haaland kitwa kitwa, tutaona, tupo hapa. Mwingine alizaliwa leo hii ni Gnaneri Yaya Habib Toure, mchezaji mzao wa Bouake kule Ivory Coast, miaka 43 anagonga. Naibu mkufunzi katika timu ya taifa Saudi Arabia, assistant coach pale katika timu ya taifa Saudi Arabia. Tangu aanze ukufunzi 2021 amekuwa assistant pale Olympic Donetsk, akakuwa assistant pale Akhmat Grozny, akawa kocha wa akademia ya Tottenham Hotspur, lakini akawa assistant Standard Liege na saizi ni assistant pia vile vile katika kikosi cha timu ya taifa ya Saudi Arabia. Unasema live from Embakasi, Arsenal ni fire si fire. Da Silva ndivyo anavyosema. Kennedy anasema live kabisa kutoka Dubai. Asante sana kwa wote ambao wanatutegea kutoka pembe mbalimbali za dunia. Lucas Zidane, mtoto huyo wa Zinedine Zidane ambaye ni mzawa wa Ufaransa, miaka 28 anagonga, lakini utakumbuka katika AFCON iliyomalizika aliweza kucheza timu ya taifa ya Algeria. Aliamua kubadili uraia na arudi nyumbani Algeria, ndipo ambapo anatumikia, maanake ameangalia Ufaransa kule mambo yanakaa magumu, kwa hivyo mwisho wa siku akabidi arudi tu acheze pale Algeria. Kwa hivyo hao ni baadhi ya wengi tu, mpenzi msikilizaji, ambao wameweza kuzaliwa kwa siku hii ya leo. Ikiwa pia uko katika fungu hilo letu, ni kukutakia tu siku njema ya mazazi mahali popote pale ulipo. Kwa haraka haraka, mengi yapo. Ligi kuu humu nchini itakuwa inaendelea leo. Ligi kuu humu nchini itakuwa inaendelea ambapo mechi mbili zinatarajiwa kuweza kugaragazwa. Mechi mbili zinatarajiwa kuweza kugaragazwa katika ligi kuu ya humu nchini. Mechi ya kwanza mapema saa 8 itakuwa ni kati ya Shabana dhidi ya Mara Sugar, itakuwa kule Awendo saa 8. Alafu saa 10 itakuwa sasa ni Ulinzi Stars dhidi ya AFC Leopards uwanjani Nyayo katika ratiba nyingine ya katikati mwa wiki. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mechi zimepangwa katika ligi kuu ya humu nchini, hii ikizingatiwa kwamba vile vile wikendi tutakuwa tunashuhudia nusu fainali za mchuano wa FKF Cup ambapo mechi zote mbili zitakuwa zinachezwa pale Nyayo, Bandari wakitoana jasho dhidi ya kikosi cha Police FC, lakini pia wenzao wale wa Tusker wakichuana dhidi ya KCB katika mechi nyingine. Kwa hivyo ni ratiba mbili ambazo zinatarajiwa kuweza kutifua vumbi wikendi. Bandari kumaanisha hawatakuwa na mechi ya ligi wikendi, wakiweza kugeuza majembe yao kutafuta nafasi ya kutinga fainali na labda kuweza kunyakua taji la mchuano huo wa FKF Cup. Msimamo wa ligi baada ya mechi 31, ukiangalia FC Leopards ndio ambao walikuwa wamecheza 30, wao Shabana, Mara na Ulinzi. Kwa hivyo baada ya leo timu zote zitakuwa zimecheza mechi 31, ibaki tu mechi ngapi? Tatu kumaliza ligi. Kwa hivyo Sofapaka tayari ishathibitishwa kushuka ligi. Ulinzi Stars iwapo watashinda mechi yake ya leo watakuwa wanakwenda alama 35 ambayo hiyo pia itakuwa inakwenda kuwathibitisha Bidco United labda kushuka. Maanake Ulinzi pia yupo pale katika relegation, kwa hivyo lazima apambane ashinde ndio asonge juu ya Kariobangi Sharks na hata labda Mathare United katika msimamo huo wa jedwali la ligi kuu ya humo nchini. Kwa hivyo hayo ni ya kwetu mpenzi msikilizaji, lakini tukigeuza dira tutakuwa tunapitia nyeti, alafu baada ya nyeti twende zetu kule katika ngazi za kimataifa tuone EPL Australia.
Na kijibaridi cha upweke huko Australia. Kisasi ni lazima, ila sitafuti dume jengine kwa sasa, nitapigana vita nikiwa single, akaandika Malan mwenye miaka 25 kwenye mtandao wake wa Instagram wiki hii. Ni ujumbe uliofasiriwa na maelfu ya wafuasi wake kuwa ana njama ya kukatiza starehe za Chilwell ama kwa nia ya kutaka kurudiana na beki huyo raia wa Uingereza au kwa kutotaka kusumbuliwa na fikra kwamba aliachwa. Diba kwa upande wake ameweka wazi kiwango cha penzi lake na Chilwell kwa kusema, nilifahamiana naye tangu akichezea Leicester City kabla ahamie Chelsea. Tulianza kuwasiliana mara kwa mara baada yake kutemana na Katia. Sasa ni rasmi kwamba ni zaidi ya marafiki. Kendra aliwahi pia kumburudisha Chilwell kwa muda mfupi baada ya sogora huyo kuachana na Malan aliyetemana naye Juni 2023 baada ya kuwa pamoja kwa miezi 4 pekee. Na hiyo ndio nyeti ya wachezaji kwa siku hii ya leo.